Ndiyo, tunayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo kusimama mbele zenu, lakini nitaimba kolo mbili tu za wimbo tuweze kuimba pamoja. Wokovu 181. Fanyia Mungu kazi, ndio usiku waja, mtumikie Mungu siku zako. Anza mapema sana, dumu mchana kuu, mbio mbio usiku waja, kazi itakwisha. Mbio usiku, mbio usiku waja, kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi, saa yapita mbio, usipoteze bure siku zako, uyatimize yote bila kukosa neno. Mbio, mbio usiku waja, kazi itakwisha. Mbio usiku, mbio usiku waja, wana kazi itakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kolo mbili tu. Ndio, nimeshukuru kupata nafasi ya kusimama mbele zenu kwa siku ya leo. Pia nishukuru uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi ya kutoa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ndio, kwa wale ambao wananifahamu kwa majina naitwa Ishiba Ulu Saidi. Ndio majina yangu hayo. Ndio, bila kuponda muda tufungue Biblia zetu. Tusome Yohana Mtakatifu, Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mama yake Ishiba Ulu aombe Mungu.
Mwane ombe tata mbasha bile byose. Mwami wakwete bola muto mwendele ikanya wili kota mbakole wangine watoli nyanya. Ichungwa bensao. Witolole amwingi na miele ya mwikulu. Makole ombe yetu obe mwana mbele yobe. Tombe amobe mabo o Yesu wetu. Kike emo bimweni sauti. Ewa shitanine. Igina lobolochi. Male mango mobe ombe ya ikolo. Itukuze. Inuwe Yesu. Obabe batu. Mbako bwa baba bomba ni baba saole nsao muye ese musaole nsao wane. Na wapi nsao yoshimu elele chembele ya mwikulu. Watele chobe nkala tata tombe amobe mabo omano mango machoba. Ewe kike emo Kristo. Mitanine Yesu tobe mitanine Isaya ya kemile.
Alembe obe nange na chobe tata am atelete ene songo na betu uungwa otokangola na tona ntema ama mwekole wa mumutuduwa Yesu tumuna taba chobe ene songo ebe muchunga leto mwingi na jina la Yesu wetu ngombo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi aliye na mtoto ambao si wa kwake amrudishe kwa musika, na hao watoto ambao wako hapa wanasumbua, wanatembea tembea sana hapa. Basi wazazi wajaribu kuwatuliza. Neno letu linapatikana katika kitabu ambacho tumekisoma sasa hivi, Yohana 1:14. Teme yetu ya siku ya leo ni Yesu kuvaa mwili. Yesu kuvaa mwili. Yesu ni nani? Yesu ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maneno matatu: Yesu, kuvaa na mwili. Yesu ni Mwokozi. Kuvaa ni tendo la kufunika mwili kwa nguo, na mwili ni umbo lote la nyama la binadamu kuanzia kichwani hadi miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo lengo na makusudi ya sisi kufundisha somo fupi leo ni kujuza kanisa ukweli na kutaka udini kwa ajili ya kujifunga na masherehe yasiyo halali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wakristo na kila mtu hapa amekombolewa na Mungu. Na Yesu alipokuja hapa duniani aliweza kuvaa mwili ili sisi tupate ukombozi, akaona avae mwili. Na ni mengi aliyoyafanya katika mwili, ni miujiza mengi aliyoyafanya Yesu alipochukua hatua ya kuvaa mwili. Maana angekuja kuja kiroho, nafikiri wengi wangemkimbia na wengine kusema ni mzimu, lakini alivaa mwili ili tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Wakristo tumo ndani ya kanisa hapa, tumekusanyika kiroho, hatujakusanyika kimwili. Lakini pia tunapokuwa ndani ya ibada, basi ninapomuona ndugu fulani hapa, naamini amekuja kiroho, hakukuja kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu kwa sisi Wakristo, miili yetu kwa sisi Wakristo ni moja ya njia ya kuleta wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliokoa watu wengi sana alipovaa mwili. Wengi walikuja kwake mpaka akateua mitume pamoja na wanafunzi wake.
Akawa na maelfu ya watu ambao walimfuata, maana walikubali kwa kile ambacho alikuwa anakisema na watu kuchukulia ni kweli. Lakini wengi hawakukuwa wanajua kwamba Yesu amekuja kwa sababu ya ukombozi wetu. Kuna wengi walizarau, hatuwezi tukaambatana naye, lakini wengi waliamini, wakaacha mashamba yao, wakamfuata. Yote hayo ni kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na sisi wa Kristo inabidi tufanane kama Yesu. Yesu alivaa mwili. Na wewe Mkristo, mwili wako uutumie kama njia ya kuleta mwingine kwa Yesu. Mkristo siku zote huwa anasifika kwa mavazi mazuri. Mkristo huwa anasifika kwa jinsi anavyovaa, anaonekana kama Mkristo. Ndio maana kuna mwingine anaweza akasema, kuvaa kwa mtu yule fulani huwa kunanifurahisha sana. Kiukweli amevaa Kikristo, natamani kuiga niwe kama yeye. Na kuna mwingine anaweza akasema, kwa style ambayo yule mtu huwa anacheza pale madhabahuni kwa nyimbo za mkonga au nyimbo za kwaya, aina anacheza Kikristo sana, lazima niwe kama yeye. Sasa wengi wanaamini Yesu kwa kupitia matendo yetu. Kwa hiyo miili yetu tusiifanye ikose kuleta wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatupasa muda wowote tuwe imara katika kuja ibadani. Hakikisha umevika mwili wako vizuri, ili hata pita njia asema huyu anaelekea kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usivae nguo unaonekana unakwenda sehemu ambayo haieleweki. Mkristo huwa anavika mwili wake na kuonekana kama Mkristo. Yesu alikuwa na nguo moja tu mpaka siku aliteswa, ilikuwa ni nguo moja, hakubadilisha, na watu walimkubali. Kwa hiyo miili yetu tuifanye kuwa miili takatifu ambayo inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo, swala nzima la kuupamba mwili, huu ni mwili ambao umeficha roho ndani yake. Roho ni kitu ambacho kimefichama ndani ya mwili. Sasa matendo ambayo unayafanya huwa yanasukumwa na roho kwanza, alafu mwili ndo unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana roho ikishatoweka kwenye mwili wa mwanadamu, mwili huo unabakia tu pale kitandani umelala, lakini watu watalia kwa sababu mwili umebaki pale, lakini roho haitakuwepo pale. Na ndio maana mtu anapokufa mwili ndio unathaminiwa sana tena sana. Mtu ananunuliwa jeneza ambalo liko na gharama kubwa sana, na mtu pia akitaka kuzikwa anavishwa nguo ya gharama ambayo hajawahi kuivaa, hakuivaa kazi za uhai wake. Tunavyothamini mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miili yetu tuifanye iwe takatifu mbele za Mungu. Na ndio maana mtu akifa, huu mwili ndio unaoza, Lakini roho haiozi. Wala mimi siwezi nikajua ukifa roho yako inakwenda wapi. Lakini ukifa mimi nitajua mwili wako utaenda udongoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa siku ya leo tutaangalia mambo yafuatayo. Tutaangalia sababu ya Yesu kuvaa mwili. Na katika hiyo sababu kuna mambo mawili ndani yake. Tutaona kuchukua jina la Yesu na kuvaa mwili kuvunja uasi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pili, tumesema sababu ya kwanza ni kuchukua jina la Yesu na kuvaa mwili kuvunja uasi wa dhambi. Dhambi ilitangulia katika Adamu wa kwanza, na hali mwanzilishi wa dhambi ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndo mmoja ambaye alichukua dhambi ya kwanza ya kuasi Mungu. Alipenda kufanana na Mungu, kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, yeye Shetani aliweza kupingana na mambo ya Mungu na kutaka kujifanya kuwa kama Mungu. Lakini Yesu aliona hii haiwezi wezekana. Na ndio maana tena Biblia inamuita Ibilisi, maana yake mchongezi, mwongo, mdanganyifu. Hiyo unaweza ukaipata katika Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 11. Ibilisi ni mtu ambaye alijawa na tamaa. Cha kwanza, yeye alipenda kujiongoza peke yake. Sasa alipoona huku kuna vitu vizuri ambavyo anaweza kuvitumia ili mwili wake uwe na amani, akachukua namna ya kuasi Mungu. Miili yetu inafanya mambo mengi sana. Mtu anaweza kuwa yuko hapa lakini ana akili yake yuko sehemu nyingine, na mawazo yakimzidia sana, basi fikra huwa zinamsumbua mwanadamu. Na mtu akishafikiria akiona aende, sasa maamuzi ndio yanakuja katika fikra, na moyo unasukuma na mwili unasimama, unakwenda kufanya kile kitu ambacho unakifikiri. Sasa hivyo ndivyo vilimfanya Shetani. Alivutiwa sana na huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na Shetani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa sawa na Mungu, tumeshaongea hapo. Na ndio maana akatumia njia ya kushawishi hata wengine malaika ambao walikuwa mbinguni ili kuambatana naye. Lakini Mungu yote aliona aweze kukubaliana nayo.
Shetani akatupwa huko chini. Na sisi binadamu, kwa wale ambao wakapata nafasi ya kutawaliwa naye, wakawa wanafanya matendo ambayo hayaeleweki. Sasa sisi ni Wakristo na inabidi tusimame katika njia ya kuepukana na mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona dhambi zilizotangulia katika uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona dhambi zilizotangulia katika uumbaji wa Mungu. Ni dhambi tatu. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya kutaka kuwa sawa na Mungu, kiburi cha shetani. Dhambi ya pili ni ya kudanganya, na dhambi ya tatu ni kuamini uovu. Lakini tuangalie sababu ya pili kabla tujafikia kwenye hizo dhambi tatu. Tuangalie sababu ya pili ya Yesu kuvaa mwili. Msomaji, tusomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 15. Mwanzo 3 sura ya kwanza hadi 15.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15. Tunasoma katika uwezo wa Bwana.
Ndio.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama na Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, Nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15 na mwisho. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hiyo ni habari ya Adamu na Hawa. Haya ni maneno ambayo Mungu aliwaambia. Aliwapa kila kitu, lakini alichowaambia zaidi sana kwa kitu, yani kwa vitu vyote ambavyo aliwapa ni kugusa mti wa matunda ambao haustahili mtu yeyote kushika wala kugusa wala kukula. Lakini hapo ndo kulipotokea dhambi. Basi shetani naye, mtu wa tamaa, mtu wa kupotosha mtu, akatumia njia ya kuwarubuni na kuwadanganya. Mtu akila tunda hatakufa, basi chukueni mle. Basi wakaamini hivyo, ndio wakajikuta wako utupu. Sasa dhambi ilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa panasema sababu ya Mungu kuumba mwanadamu ni kushinda shetani. Tunaposema ni kushinda, ina maana kushinda kwa kila ambacho anakuchochea shetani, kiovu ambacho kinakataza Mungu usifanye, wewe unakikataa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kupitia mwanadamu shetani atajikuta kuvutiwa na uumbaji wa Mungu ili haribu, na katika kuharibu mpango wa Mungu atafanya kushindwa na kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpango wa Mungu sisi ni kuepukana na ile mashawishi ya shetani. Tunaposhauriwa hapa, tunapoambiwa kwamba sisi ni Wakristo, tuepukane na hiki, tuepukane na hiki. Lakini utakapotoka hapa unakwenda kukutana mtu fulani huko anakuchochea maneno ambayo yalimchochea shetani kumdanganya kula tunda Adamu. Ikiwa naona moyo kama wa Adamu, utapotoka, unaamini maneno yale. Na ndio maana shetani hatuwezi kumuona wazi. Na ndio maana wengi walio wetu ndio tunajiita sisi tu ni mashetani. Maana matendo yetu yako wazi kabisa. Mkristo anaweza kukuja nyumbani kwako kukuambia hiki na hiki ni dhambi, Mungu amekataza. Lakini kama wewe Mkristo una moyo kama wa Adamu, ila kusikia tu na unakubali, unaanguka. Sasa sisi Wakristo tuwe wajasiri katika kuamini habari ambazo zisizo za kweli. Shetani ana njia nyingi sana za kumpotosha mwanadamu, lakini kinga ya Mkristo ni kuomba Mungu, kukuwa imara katika kuamini kile kitu ambacho astahili kukiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Dhambi ni kitu kidogo sana. Naweza nikafanya leo na kesho nikaungama nikasamehewa. Wengi wanaamini hivyo. Lakini dhambi haikuwa kidogo. Ukiiba shindano usijilinganishe kwamba nimeiba kitu kidogo. Ni sawasawa na dhambi moja na mtu ambaye ameiba hata mbuzi, hata ng'ombe. Kwa ni dhambi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo ni vema ukawa imara katika kuamini mambo ambayo yanatupotosha sisi. Na moyo ndo, yani moyo wa mtu auende kufanya dhambi, hapana. Yaani fikra zako ndo zinafikiri kwanza, zinatawala kabisa mwili wako wote, ndio unaruhusu mwili wako usimame uende kufanya dhambi. Sasa miili ndio inayofanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwahi kufanya dhambi, lakini wengi walimwamini vibaya, na wengi wakumuona hayuko sawa, ni mtu wa kudanganya, si kwamba amegusa tu mzizi. Mzizi alikuja na kulia mbele yake na kupanguza miguu yake kwa nywele zake. Wanafunzi walishangaa, umekubali huyo akushike kivipi? Unajua yukoje huyo? Ni mzizi. Lakini Yesu alisema, alimwambia dhambi zako zimesamehewa. Na baadhi ya wengine pale wanafunzi wakasema, huyu bwana anatudanganya. Kwa siku zote tulivyoishi na huyu mzinzi hapa, mdangaji, leo akuje kumshika Yesu? Hapana, anatudanganya. Na wengine kusema tumeacha mashamba yetu imeteketea kwa sababu ya kufuata, leo unashikwa na wazinzi. Lakini Yesu kauli yake, dhambi zako zimesamehewa. Kwa hiyo ukisamehewa katika dhambi inabidi ufurahi. Na dhambi zako ambazo unazifanya zisikufanye wewe kuja mbele za Mungu kuomba msamaha. Wengi wanasema kwamba nikienda pale ndio ninaweza nikaonekana mimi sasa ndo mwenye madhambi mengi sana. Nikachukua habari huyu asheta kana dhambi chakula manga. Ndio maana hata kwenye njia ya msalaba ukiita mtu aje aungame, mtu kweli atakuwa na nia ya kuungama, lakini wengi wao wanaona mtu yupo pale, nikienda pale kupiga magoti, bora mimi ndio naweza mimi ndio mfanya dhambi sasa. Sasa dhambi ni kitu ambacho tunaelewa kinatupeleka motoni, na dhambi tunazifanya katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kuungama, ukipewa nafasi ya kuitwa katika madhabahu ya Mungu uje uungame, sio njia ya kupinga, sio swala la kupinga. Ikiwa ni mfanya dhambi, cha kwanza unatii na kusogea madhabahuni, unaweza kukiri. Na ndio maana yule malaya aliweza kulia, akanyenyekea miguuni pa Yesu, akajiona mimi nimeshafanya mambo mengi sana duniani, nimedanga sana, mwili wangu yani umekuwa wa wanaume, huyu anakuja naenda naye, akaona hii amekwisha, ninyenyekee mbele za Mungu. Na wengi walicheka, na wengi kutokuamini, huyo kule anapiga magoti kwa Yesu kuomba msamaha. Na ndio tulivyo wa Kristo, tunafanya mambo ambayo yanatupatia aibu kutubu.
Na ili kuosha moyo wako usikusukume katika mwili wako kufanya dhambi, ni kutubu. Maana miili yetu ndio inamsukuma mtu kufanya dhambi. Na ndio maana nimeshasema hapo, mtu akifariki huu mwili ndio unabaki. Kwa lugha nyingine tunaita huu hiki ni kiboksi, huwa kinaachwa siku za uhai kutoweka. Ile roho inanyofolewa inaenda, huu mwili unabaki. Sasa moyo wako ukinyofolewa utajiona kwanza mwili wako umebaki hapo, na utakuwa unajiuliza mwili wangu umebaki hapo, lakini mwili wangu umefanya mambo mengi sana, uliiba, sijui sikuacha na ungama. Mtu anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miili yetu isiwe sababu ya sisi kutokuungama. Wanasemaga hata kuongea hivi kwa kusengenyana, yote ni dhambi. Bwana Yesu atuhurumie. Sababu ya Yesu kuvaa mwili ni kukomboa sisi wanadamu, na ndio maana alipewa mwili ili apitie mateso. Ilikuwa ni sharti gumu sana kukomboa wanadamu, lakini katika ukombozi huo lazima utakufa tu. Lakini baada ya kukufa na siku tatu utafufuka, utakamilisha hiyo ahadi. Lakini kwa sisi wa Kristo wa leo, mchukue mfano hata kwa matendo, sauti ya Mungu ikimjia, nchi yetu ya Kongo inahangaika sana, kila siku ni vita, lakini kwa kutaka ukombozi kule lazima uwe matendo uende, lakini utawakomboa watu. Lakini katika kukomboa watu utahakikisha vita vimeisha kabisa, lakini utakufa kwa mateso makali sana. Sidhani kama unaweza ukaenda. Ndio jinsi Yesu alivyofanywa. Yesu aliteswa sana, kitu ambacho binadamu yoyote yule sidhani kama anaweza kukubali. Na hao watu mitume wa Yesu hao, tukifuatilia historia zao, wengi sana walikufa kwa mateso makali katika kutetea haki ya Mungu. Kuna waliokatwa miguu, kuna waliochomwa moto, lakini yote ni kutetea haki ya Mungu, hawakuogopa. Sasa miili yetu bado ina nafasi ya kuleta wengine kwa Mungu. Yesu alivaa mwili akakomboa mwanadamu, na sisi wa Kristo tunapokusanyika hapa tunakusanyika kiroho, na miili yetu inapokuwa katika msingi au njia ya kuleta mtu mwingine kwa Yesu ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe imara katika kuliheshimu neno la Mungu na kwa mavazi pia. Maana tunaambia sisi wa Kristo ni barua ambayo inasomwa kwa mbele za watu wote. Na ukivaa nguo yako nenda kanisani, watu wengi watakuona barabarani. Afrika tulikuwa tunaonekana, labda si huku tunafichwa na magari, ndio tukitaka kwenda ibadani tunafichwa na magari, tunafika tu hapa. Lakini Afrika unaenda kanisani na mguu. Ukiwa umevaa vibaya lazima utakutana na mtu atakwambia auende kanisani, umevaa vibaya. Na ukiwa umevaa vizuri, hata nikuone mbali tutasema ule anaenda kanisani, maana anavaa anaonesha anaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miili yetu tuifanye iwe imara. Mtu anaweza kuvutiwa na kuvaa kwako.
Mtu akakuja akauliza siri ya wewe kuvaa, akauliza siri ya wewe kupendeza ukiwa ndani ya Yesu. Ndio hapo tuko ndani ya Yesu, lazima ataambatana wewe kwa sababu amependa uvaaji wako wa Kikristo. Kwa hiyo miili yetu tusiivishe nguo ambazo zitafanya wengine wasikuse kufika kwa Yesu. Kanisa letu huwa tunavaa hivi. Lakini lingine kanisa wao wanavaa, wao wanaruhusu hivi. Hiyo ni imani inapimwa hapo tu. Usiende huko. Huko wanavaa nguo ambazo hazieleweki. Lakini makanisa mengi hapa jirani nimeshaangalia kwenye YouTube. Naona ibada zao. Kiukweli mavazi ambayo yanavaa wa Kristo ambayo yuko kanisani hayastahili. Mtu kuokoka sio tu kuja kanisani kusikiliza neno la Mungu, mchungaji anasimama hapa na ubiri, unaokoka. Mtu kuokoka sio kuja tu hapa kusikiliza nyimbo za waimbaji na kuokoka. Unajivikaje katika mwili wako kwanza ili kuonesha umeokoka? Na kumleta mtu kwa Mungu lazima uonekane katika mwili wako unavaaje, ni Kikristo au ni kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi sana wao wakitoka hapa wao wanajifanya kuelewa neno la Mungu, lakini tunapokutana huko tunaona ni ajabu. Wengi sana wanatoka kwenye huo muonekano wa hapa, wengi wanakuwa katika muonekano mwingine wa kishitani kabisa. Na ndio maana kuna mtu aliwahi kuniambia, ukipenda kumtembelea Mkristo, mtembelee jioni bila kumwambia kwamba unamtembelea, unakuja kumfanyia ziara kumtembelea. Au baba mchungaji tu atoke tu hapa afanye ziara bila kumwambia mtu mmoja, akutembelee nyumbani kwako jioni. Huenda anakukuta katika muonekano ambao hauko nao hapa. Ni muonekano wa dhambi. Bwana Yesu aturumie. Sasa tunapokuwa hapa tusijifanye watakatifu. Tuko hapa kiroho na matendo yetu yafanyike kiroho kuanzia hapa hadi nyumbani. Tukitoka hapa miili yetu tunafanya mambo mengi sana huko nyumbani. Mchungaji umenitembelea bila kuniambia, lakini leo niko vibaya sana, na utakuta amekukuta hivyo unakunywa pombe. Mambo ya mwili. Bwana turumie. Kwa hiyo miili yetu tuifanye iwe njia ya kuleta wengine kwa Yesu. Tulisema dhambi ya kwanza ni dhambi ya kutaka kuwa sawa na Mungu, kiburi cha shetani. Hiyo unaweza kuipata katika Isaya 14 mstari wa 11 hadi 14. Hii ni dhambi ya kuasi wa kwanza wa shetani dhidi ya Mungu, yaani ushetani. Dhambi ya pili ni dhambi ya kudanganya ili kuharibu kazi ya Mungu. Hiyo unaweza ukaipata katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Jamani, na kingine tuelewe, Wakristo huwa tuna kauli tu, wewe Kuna kauli huwa tunasikia sikia, kweli ya Mkristo na iwe kweli. Dhambi ya kudanganya. Kwanza ni dhambi ambayo wengine wanaidharau, sio dhambi kwa Kristo. Nidanganye tu. Sasa dhambi huwa zipimwe kwa mizani. Nione hii ndio nzito au isiyo nzito nifanye. Dhambi ni dhambi. Na ndio maana shetani anapata nafasi ya kutudanganya kwa mengi sana. Utakuta wewe ni mtu ambaye umeamini sana neno la Mungu, lakini kuamini kwako unakutana na shetani na utamuona vis-a-vis live. Lazima kutakuwa mtu mwingine anaweza kukuja, anakuja kukupotosha kwa maneno. Unaambatana naye, unadanganywa. Mkristo, tuwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya tatu ni dhambi ya kuamini uovu. Kuamini shetani ni dhambi mbaya iliyoangusha Adamu na Hawa. Kuamini uovu. Kuamini uovu. Hata ukiambiwa kunywa pombe ni sawa, unaamini, unakubali tu. Hata wakudanganye leo Jumapili hakutakuwa na ibada, watu watashinda nyumbani. Kwa sababu wewe ni mjinga, utaamini, unaacha kuja kanisani. Na ni Sunday. Dhambi ya kuamini. Kwa Wakristo tuwe imara. Tumeongea Yesu kuvaa mwili, na alipovaa mwili tulitambua amevaa mwili kwa sababu ya ukombozi wa sisi wanadamu. Na ili na sisi tufanane kuwa kama Mungu au Yesu mwenyewe, lazima miili yetu tuifanye kuwa njia ya kuleta wengine kwa Mungu. Na kitu ambacho kitatufanya sisi tulete wengine kwa Mungu ni matendo yetu ambayo tunayafanya katika kiroho, sio katika mwili. Maana ukivaa vibaya mtu atakuhisi tu, vile ambavyo amevaa, ya rohoni sasa hivyo ni hatari. Ukivaa vizuri, maana fikra za mtu huwa zinasema kwa jinsi unavyoonekana kwa watu, tabia zako na mienendo yako, kuvaa kwako. Na ndio maana ukifanya kitu unagundulika kwa uharaka. Nimefanya hivi lakini nimewahi kugunduliwa kabisa kama mimi ndio nimefanya hii dhambi. Lakini unapojiweka muonekano wako wa mwili ndio nao kufanya hivyo kugundulika mapema kama umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wakristo tusimame. Miili yetu ni ya thamani mbele za Mungu. Sio rahisi Mungu kumtuma mwana wake kuvaa mwili ili atukomboe sisi, kitu ambacho binadamu yote yule hawezi akaweza. Na ile kupitia ukombozi ilibidi Yesu afe. Na ndio maana alifikia kwenye stage ya kuteswa sana, kupigwa mijeledi sana ili tupate ukombozi. Angekuja kiroho, nafikiri hakungekuwa mateso. Lakini alivaa mwili ili mwili uteswe, upigwe kwa sababu yako upate kukombolewa. Sasa na sisi Wakristo ambao tumekombolewa, Tufanane na matendo ya Mungu ndio sawa. Miili yetu iwe takatifu mbele za Mungu. Tusiwe tunatoka hapa kanisani Jumapili kufika manyumbani unafikiria mambo mabaya. Na mtu akiwa peke yake huwa anafikiria mambo mengi sana. Nikitoka hapa nenda kufanya hiki. Kwa sababu una mwili na unatembea, labda viwete ndo fikra zao zinabaki pale pale vile. Ningekuwa na miguu ningeenda kufanya kitu fulani. Lakini wewe ambao una miguu unatembea, kwanza ndio mtu wa kwanza kufikiri mambo mengi sana. Nikitembea hivi nitaenda kufanya hivi. Lakini sema kwa viwete ambao hawatembei, wao wanafikiria tu za pale tu, ningekuwa hivi ningekuwa nafanya mambo mengi sana. Lakini wewe ambao unatembea, unafikiri na unasimama unakwenda kufanya kile kitu, ikiwa ni dhambi utafanya. Sasa mwili wako usiupeleke kwa mambo mabaya. Na ile kuamini fikra mbaya inabidi kuachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tulisoma Yohana 11 na Yohana 1 na mstari wa 14. Neno letu lilikuwa Yesu kuvaa mwili. Tukasema Yesu ni Mwokozi na kuvaa ni tendo la kufunika mwili kwa nguo, na mwili ni umbo lote la nyama na binadamu kuanzia kichwani hadi miguuni. Na tukasema lengo na kusudi kuongea haya ni kujuza kanisa ukweli kutoka udini kwa ajili ya kujifunga na masherehe yasiyo ya kweli na masherehe yasiyo ya halali. Wakristo tunaenda kwenye masherehe, na masherehe huko huwa tunacheza sana ili kufaidisha mwili tu. Ukiwalikwa kwenye sherehe Mkristo, unaweza kuona wengine wanacheza. Wewe kama Mkristo uchukue nafasi yako ya Ukristo ukae pale kama Mkristo. Lakini ukiona mtu mwingine anasiribuka kabisa, nena navua Ukristo, mwili wangu ni wa nini? Acha nicheze. Miili yetu tunaipeleka kwenye mambo mengi sana. Na ni kweli Wakristo wengi wanafanya hivyo. Ukiwalikwa kwenye sherehe, wale ambao hawajakuwa kiroho, kiimani, wewe unakaa chini hivi, simama tucheze. Au tumwambia mimi ni Mkristo, sichezaji wote michezo. Lakini utajioje? Nimeweza nikamvua, acha niseme mimi nicheze. Unacheza nyimbo ambazo hazieleweki, jasho inakutoka, na hapa uchezaji. Tukiita nyimbo za mgonga zikuja hapa, hauchezaji hapa. Lakini kwenye masherehe mwili wako unauchezesha kabisa kimichezo aina yote ile. Mkristo. So miili yetu isitupelekeshe. Yesu hakufanya mwili wake kuwa mchezo, hapana. Mwili wa Yesu ulikuwa tu kwa sababu ya mateso ili tupate kukombolewa. Na miili yetu nimesema iwe katika njia ya kuleta wengine kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuishie hapo. Neno hili fupi likae ndani yetu na Bwana atubariki. Amen.